Serikali ya Chama cha Mapinduzi sasa ni majambazi wanaopora mali za Watanzania. Kila mwaka ikifika mwezi wa tatu, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hutoa taarifa ya namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeiba fedha ambazo Watanzania walikusanya kwenye kodi zao. Katika mwaka uliopita, CAG ameonyesha fedha zilizoibiwa kwenye huo mwaka ni shilingi trilioni 6. Mwaka mmoja tu. Hii ni ripoti moja ya CAG. Trilioni 6 zimeibiwa. Ndugu zangu, trilioni 6 ni fedha nyingi sana. Hizi ni fedha ambazo wingi wake unafanana na hivi. Tukiwa na milioni 1 zikiwa 1000 inakuwa bilioni 1. Hizi bilioni zikiwa 1000 inakuwa trilioni 1. Wameiba trilioni 6 kwa mwaka huu mmoja, na hakuna yeyote aliyofikishwa mahakamani. Tunachokusanya kwa mujibu wa CAG kwenye mwaka huu wa fedha, tulikusanya sisi wenyewe fedha tulizokusanya kwa kodi hizi za machungwa tunayouza, kwa kodi za mashamba mazao yetu, kwa kodi za wafanyabiashara nchini, trilioni 26. Kati ya hizo trilioni 6 wakaiba, tukabakiwa na trilioni 20. Lakini hali ilivyo, CCM kwa kuwa fedha wameua miradi, hawana mapato wanayokusanya, wanalazimika kuendesha nchi kwa mikopo na madeni kila mwaka. Hivi tunavyozungumza kwa sasa, kila mwaka kwa mujibu wa ripoti ya CAG iliyopita, kwa mwaka tunalipa deni trilioni 9. Yaani tunakusanya trilioni 26 kwa ajili ya maendeleo yetu, trilioni 6 wanaiba, trilioni 9 zinalipwa deni kwa mikopo iliyofanywa huko nyuma. Kwa trilioni 15, zaidi ya nusu ya mapato tunayokusanya Tanzania zinaibwa na kulipa madeni yaliyotokana na miradi ya maendeleo ambayo CCM hawana namna ya kufanya, wanapaswa kukopa. Na kwa hiyo fedha tunazokusanya trilioni 26, trilioni 6 tunalipa, tunaibiwa, trilioni 9 tunalipa deni, trilioni 11 wanalipa mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo fedha zote zinazokusanywa katika nchi hii kwa wananchi, hakuna fedha inayoweza kuleta maendeleo. Ni fedha aidha zinaibiwa, zinalipa deni, au wanakwenda kugawana posho na mishahara. Matokeo yake ni nini? Kila mwaka tunalazimika kukopa fedha nyingine ili kudanganya wananchi kwamba miradi ya maendeleo inatokana na kodi zao. Mwaka uliopita ambao ulikuwa na bajeti ya trilioni 41, huu mwaka ambao CAG ameutolea ripoti, trilioni 14.6 tulikopa, bilioni 700 tukapewa msaada. Kwa hiyo shughuli za maendeleo ndio zinachukuliwa mikopo, fedha za mikopo tunakwenda kwenye shughuli za maendeleo. Ukienda kusoma ripoti ya CAG kwa miradi mikubwa yote ya maendeleo katika nchi hii, ndiko ambako fedha zinaibiwa. Hii maana yake ni kwamba kwenye kila shilingi 100 inayokusanywa hapa nchini kwa ajili ya kodi, shilingi 23 zinaibiwa. Kwenye kila shilingi 100, 23 zinaibiwa. Shilingi 34 tunaenda kulipa kodi, alafu fedha iliyobaki tunaenda kulipa mishahara. Ndio maana miundombinu ukiangalia haijengwi na haiendelei. Tunalazimika, lazima tukope, tupate fedha za wahisani ndio tujenge. Ukiangalia barabara za majiji yetu yote unasikia ni mradi wa Marekani, mradi wa Waingereza, mradi wa UN, Umoja wa Mataifa, mradi wa Benki Kuu. Yaani ni miradi hiyo, sio fedha zetu. Na ndio maana CCM hawana aibu, wamefika kiwango sasa wakileta fedha za maendeleo wanasema fedha hizo ameleta Rais Samia. Samia Suluhu Hassan, mwanamke Mtanzania kutoka Kizimkazi, hajapatapo kuwa tajiri wa taifa hili. Lakini leo fedha hizi ambazo zinakwenda kukopwa zikija hapa, mkuu wa mkoa akisimama, mkuu wa wilaya akisimama, akianza kuzungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, fedha za Mama Samia, fedha za Mama Samia, fedha za Mama Samia ametoa wapi? Ni fedha ambazo zinakwenda kukopwa, zinasababisha mariba makubwa na tunaendelea kulipa.
Kwa CCM wameifikisha nchi yetu katika mahali ambapo miradi inakufa, ndio maana hawaoni haya, wanauza viwanda. Ripoti ya CAG iliyopita inaonyesha Dar es Salaam kwenye mradi wa mwendokasi ambao tumekopa bilioni 270 kujenga ule mradi wa mwendokasi ule unaofanywa kazi hivi sasa. Tukaleta mabasi ya mwendokasi 263. Mabasi haya leo tunapozungumza mabasi 163. Mabasi 163 yamepaki. Yamepaki kwa sababu yameharibika. Na kwa hiyo serikali ya CCM imeamua huo mradi sasa wa mwendokasi kumpa mwekezaji. Ili yale mabasi uweze kuyatengeneza unahitaji fedha bilioni 2. CCM wanasema hawana hizo hela, bora wampe mtu mwingine aendeshe huo mradi ambao tumekopa fedha zinalipwa kwa riba za Watanzania. Lakini ukienda kuchunguza kwenye ripoti hiyo ya CAG, wametumia shilingi bilioni 3 kununua smart card pamoja na mfumo wa TEHAMA ili wafunge wakusanye mapato. Miaka 3 haujafungwa. Yaani hawana bilioni 2 za kutengeneza mabasi, wametumia bilioni 3 kununua mfumo wa TEHAMA halafu hawajaufunga. Na haya ni mambo yanasemwa kila mwaka mwezi wa 3, na CCM wanasubiri mwaka mwingine watueleze tena. Tumefika mahala CCM wanadhani kwamba Watanzania wamezoea kusikia chochote wanachoambiwa na CCM na hakuna chochote watakachoweza kufanya.